Mfano Ahly wanamtaka Pacome kwa bilioni 4. Lazima Yanga watatema bungo kwa sababu tayari ni fedha nyingi, lakini tunawarudisha kule kule hivyo, na hata Yanga nao wataingia huko kwa sasa hivi, japo naamini watakuwa wanaweka mpango. Sasa hivi hawawezi kupata mchezaji wa bei rahisi tena.
Watu wanasema Pacome kubakia Yanga ni swala la muda tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ahly wakimtaka Pacome alafu ashindwe kwenda kwa ile dhati kabisa, tunamtaka Pacome alafu
Pacome tukisema natakiwa na Ahly hakuna atakayeshangaa namna ambavyo alicheza vizuri sana, licha kwamba alikosa baadhi ya mechi za mwisho za nusu fainali, nafikiri ni mechi ya Mamelodi ya hapa Dar es Salaam, lakini ile pia iliyochezwa kule Afrika.
sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Sasa hivi ni kipindi cha usajili. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana, mengi sana kwa nazungumzwa, lakini vyote utavipata hapa. Mimi nataka nikupe kitu kimoja tu. Kuna baadhi ya watu katika familia na ndugu, jamaa na marafiki huwa hawapendi wenzao wafanikiwe. Nikwambie, hakikisha ndugu zako, rafiki zako wanafanikiwa, kwa sababu hata kama utashindwa kuwasaidia, ila watakuja kuwa sio sehemu ya kwako kukuomba. Kwa hiyo wasaidie wafanikiwe ili wasiwe sababu ya wewe kukuomba. Kama una namna yote ya kuweza kuwapa sapoti, basi wape sapoti, kwa sababu hiyo ndo kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuwa na amani. Ndugu zako wakifanikiwa, hao watakuwa tatizo la kila siku gonga milango ngongo ngongo ngongo. E bwana, ndo hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel na hapa niko na Zuberi George ili tuweze kuzungumza kuhusiana habari mbalimbali za kimichezo. Kikubwa sana ni kuhusiana na masuala ya usajili kama ambavyo nimekuambia, lakini nikwambie niko Zainabu Restaurant. Hapa ndipo ambapo kunapatikana makulaji, maakuli. Makulaji yanamaanisha vyakula vyote. Kama unataka biriani Ijumaa siku gani, chipsi kuku, mishikaki, ugali, samaki na vitu vyote vitamu vitamu vinapatikana hapa. Mandi, ushaikulaga mandi wewe? Basi hapa Zainabu Restaurant ambayo iko maeneo ya Mwenge ndipo ambapo inapatikana. Hapa ndipo ambapo kunapatikana vitu vizuri. Na mimi niko hapa na Zuberi George. Zuberi George hapa, wewe ni mtu ambaye unakuwepo mara nyingi sana, unapata makulaji ya kutosha kabisa.
Bila shaka huduma zimekaa vizuri na kama ulivyosema tayari kwamba kuna huduma mbalimbali za vyakula, vikaangwa kwa maana bites na vitu vingine vingi, juisi nzuri, basi yote. Lakini pia hawatoi huduma tu hivi hivi, wanatoa huduma katika mtindo wa uhitaji wa watu wengi, kwa maana kama family, kikundi cha watu mnahitaji chakula ofisini, harusi ama mapishi mbalimbali na vitu kama hivyo.
Harusi,
Lakini kando na hilo pia wanapokea oda za shughuli. Unajua mjini shughuli ni sehemu ya vitu muhimu sana watu katika kujiratibu kuhakikisha kwamba wanapata chakula, shughuli maofisi, iwe dhifa mbalimbali, harusi, birthday, unaweza ukaangalia zile send off na vinginevyo.
maofisi na shughuli zao. Kikubwa ni kufika hapa Mwenge, mataa ya ITV, upande wako wa kushoto karibu na Kiete Farmers. Maeneo haya ndipo ambapo anapatikana Zainabu Restaurant. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, tupige story kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea hapa, lakini wakati nataka tupige story nikwambie, tumia unga wa Uhuru Dona Plus, lakini pia unga wa Uhuru Sembe, Super Sembe pia ni bonge la unga safi sana kwa ugali wako. Kama unapenda ugali basi tumia bidhaa hiyo, ni bora kabisa kwa matumizi yako. Bwana Zuberi, kuna taarifa ya usajili ambazo zinaendelea sasa hivi, lakini ni za kustua sana ndani ya viunga vya Jangwani. Yule star wa Yanga Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Bongo, anatajwa kwamba anaenda kule kwa maana ya Misri, wanamtaka Ahly, wanamtaka. Hiyo taarifa kwako imekaje?
Kwanza lazima tuweke watu wazi wajue, mcheza mpira sio kama abiria anavyouziwa bidhaa barabarani kwamba hii hapa hii hapa. Hapana, mcheza mpira anafuatiliwa performance yake, anavyoonekana, namna akicheza kwenye michuano mbalimbali ama ndani ya ligi yake husika kwa muda mrefu na ubora wake. Pacome tukisema natakiwa na Ahly hakuna atakayeshangaa namna ambavyo alicheza vizuri sana, licha kwamba alikosa baadhi ya mechi za mwisho za nusu fainali, nafikiri ni mechi ya Mamelodi ya hapa Dar es Salaam, lakini ile pia iliyochezwa kule Afrika ya Kusini. Lakini kubwa ni kwamba display yake katika michuano ilikuwa bora sana, lakini pia kwenye ligi ukiondoa baada ya yale majeraha. Kwa hivyo muonekano wa Pacome kutakuwa na Ahly haishtui, lakini zaidi ni namna gani sasa anaweza akaenda huko Ahly, kwa sababu ikumbukwe Pacome anao mkataba na Young Africans wa miaka 2 na tayari kisha hudumu mwaka mmoja, umesalia mwaka mmoja. Kwa hivyo ili aende Ahly lazima Ahly waweze kumnunua pale Yanga.
Sasa Yanga na wao tunawapima ukubwa wao katika mazingira kama hayo, wanawezaje kuendelea kubaki na wachezaji wa ubora kwenye kikosi, kwa sababu na wao tukiwatazama wanakwenda kucheza CAF Champions League msimu huu na wanaanza kama giant team. Lakini vile vile tunawaangalia wanashindana katika ligi yetu kwa maana ya mazingira ya ligi ya Azam Federation, kwa maana CRDB Federation Cup, NBC Premier, kote ni maeneo ambayo wana michuano mikubwa. Lakini sasa unaposhiriki michuano mikubwa, kitu bora zaidi ni kuendelea kuwa na wewe na wachezaji wakubwa zaidi kwenye kikosi chako. Sasa nini nataka kusema? Nachotaka kusema ni kitu kimoja kwamba kitakachoweza kumuondoa Pacome Yanga ni muda, na kitakachoweza kumbakisha Pacome Yanga ni muda. Muda kwa namna gani? Naamini Yanga kwa muda wao wakiangalia michuano waliokuwa nayo wanamhitaji Pacome. Na kwa hiyo lazima muongeze kada. Lakini pia Ahly na michuano wanamhitaji Pacome. Sasa nani hasa atakuwa na utayari zaidi ndio anayeweza kunufaika na mchezaji. Lakini kwa sasa na ninavyowatazama Yanga na mipango yao, haitakuwa jambo jema sana kama watamwacha Pacome kwa wakati huu, kwa sababu tunaamini unapokuwa na timu bora ni kuwa na wachezaji bora katika kiwango kikubwa na ambao wanakuwa wengi kwenye kikosi chako. Japo kuondoka kwa Pacome Yanga, kwa Yanga sio kwamba itakuwa na shimo, kwa maana ubora wa timu utaondoka. Tuliona kuna wakati baadhi ya mechi muhimu wanakosekana, lakini timu inapata matokeo. Lakini ukumbuke safari hii pia wanaongeza baadhi ya wachezaji kwenye kikosi. Kwa hiyo Yanga wakisema Pacome anatakiwa aondoke kwa maslahi ya faida ya timu yao, sawa sawa. Lakini wakisema abaki vile vile, sawa sawa.
Pacome ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ana magoli 3 nyuma ya mfungaji bora ambaye ana magoli 4 Karamoko. Na pengine unafikiri ndio kitu ambacho pengine National Ahly wamevutiwa nacho, wanataka sasa huyu mchezaji ambaye ana magoli haya, inawezekana kuna jambo anaenda kuongeza sasa pale kwenye timu yao.
Ni zaidi ya magoli, ni zaidi ya magoli. Na tumekuwa tukisema watu wa mpira kwamba mchezaji haangalii kwa magoli peke yake, anaangalia kwa ushiriki wa jumla kwenye mchezo. Wanasema current participations katika maeneo muhimu. Anahusikaje kuyatengeneza hayo magoli, anahusikaje kuisaidia timu kutengeneza pressure, anahusikaje kuisaidia timu kuzuia pressure, anahusikaje katika majukumu ya kiulinzi, amekuwaje chachu yeye mwenyewe kufanya maamuzi ya mchezo, ndio mnazungumzia assist. Lakini wakati huo ufungaji wa magoli, ukiangalia Pacome katika CAF Champions League ndio maana ametaja magoli, lakini pia amehusika sana katika kiwango kikubwa kuisaidia timu kupata matokeo. Timu inakuwaje sehemu ya mchezo kupitia yeye, tunasema anakuwaje playmaker. Maana ukiona playmaker, timu inakuwaje sehemu ya mchezo kupitia yeye, anachezeshaje timu, anaifanyaje timu. Pacome ni mchezaji wa sura hiyo. Pacome ni mchezaji ambaye tunasema ana sprint, anazunguka kwenye maeneo makubwa ya kiwanja akiwa anacheza, akiwa anaisaidia timu kujilinda, lakini pia akiifanya timu itengeneze mashambulizi. Amekuwa na ufundi mzuri, lakini vile vile amekuwa anatengeneza nafasi nyingi, anaweza kukaa kwenye nafasi, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kuandaa vizuri. Kwa hiyo ana faida nyingi katika timu. Kwa hivyo hakuna timu
Unasema Pacome ana faida nyingi sana kwenye timu, lakini hebu tuambie kuhusiana na endapo kama Yanga wakimuuza Pacome, kuna hasara yote ambayo anaweza kaipata au kuna kikosi chao pengine kinaweza kayumba, au kuondoka kwa Pacome inawezekana sio shida, wanaweza kamuuza tu.
mchezaji anapoondoka kwenye timu mnakuwa na mipango bila yeye. Mapungufu yanakuwepo, lakini mnakuwa na mipango bila yeye. Unajua football team inatengenezwa kupitia rasilimali zilizopo. Kwa hiyo kama Yanga akaondoka Pacome, timu itatengenezwa nje ya Pacome, lakini tutakachokikumbuka ni ubora wa Pacome. Hiyo haitukatazi. Kwa hiyo mchezaji anapoondoka haina maana timu sasa itaishi kwamba mchezaji hayupo, sisi sasa hivi tumeharibikiwa. Football team mchezaji anapoondoka inaanza kuishi kwa mipango bila yeye, na hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Sema zaidi, watu hawawezi kusahau ubora wake, lakini naamini kwa ubora ambao Yanga wanautaka hawawezi kumwachia kwa wepesi mchezaji kama Pacome, na haswa ushiriki wao wa michuano hii ya kimataifa, lakini ukubwa ambao na wao wanautaka. Unajua sasa hivi hata hiyo tetesi kwamba anatakiwa ama anaweza kaenda huko Ahly na vitu vingine haviwezi kuwa kwa haraka kiasi hicho, kwa namna ambavyo Yanga nawaona nao kwenye mipango ya kushiriki hivi vikombe vikubwa vya ubora. Lakini zaidi ni ule uwezo ambao tunatamani tuone vilabu vyetu vitoke kuingia hizo vita sana kubwa za kung'anika na signing kubwa sana, kwa sababu kiuhalisia vilabu vyetu havina misuli ya kifedha. Nini maana yake? Hata Simba nimekuwa nikisema mara kadhaa, anguko la Simba watu wataongea mambo mengi. Anguko la kwanza la Simba walikuwa hawawezi kupata positive signing, sio kwa bahati mbaya. Simba ilijengwa vizuri sana mwanzo, wachezaji wake wengi umri mdogo, akina Mzamiru, akina Kapombe na ni kabla ya sasa, unajua wamecheza misimu mingi sana wale. Kwa kilichokuwa kinawashinda kuitengeneza timu yao kwa uwiano ilikuwa signing bora, walikuwa hawawezi kuziendea. Watu wanataka fedha nyingi kwa sababu timu tayari ina brand.
Ndio maana unaweza kuona wachezaji wengi waliokuwa wanakuja kusajiliwa si wale ambao wana quality ya kuendana na wale waliokuwa bora. Ndio maana leo watu wanatamani tukuona Chama mwache, sio nani mwache nani. Wanasahau kwamba quality ya wale na hao wengine walikuwa wanasajiliwa ilikuwa ni quality ya chini. Sasa unapataje quality kubwa? Maana yake kilichokuwa kinawasumbua kwamba wachezaji wengi na mawakala wengi wa wachezaji wanapoona timu inacheza nafasi ya 5 barani Afrika, ya 7, ya 8 ndani top 4, top 10, wanaamini kabisa ukienda pale mchezaji unamuuza kwa gharama kubwa. Kuona wao walikuwa hawawezi kusajili wale wachezaji bora ambao kila mtu anawaona, kwa sababu ukiwafuata wanachangamsha bei sokoni. Kwa maana yake walipokuwa na feli ni kwamba baada ya kugundua hilo hawakuja na mpango B ambao ungekuwa kutumia mascout kuwatafutia wachezaji bora wazuri wasio na majina makubwa wanaopatikana kwa gharama rahisi. Hiki ndio kinafanywa na baadhi ya timu nyingi Ulaya. Kwamba ukishaona wewe akinagusa na kina wahitaji.
Kitu ambacho Simba na Yanga kinakosekana.
Kwa mfano hata sasa hivi mfano Ahly wanamtaka Pacome kwa bilioni 4. Lazima Yanga watatema bungo kwa sababu tayari ni fedha nyingi, lakini tunawarudisha kule kule hivyo. Na hata Yanga nao wataingia huko kwa sasa hivi. Japo naamini watakuwa wanaweka mpango. Sasa hivi hawawezi kupata mchezaji wa bei rahisi tena kwa sababu tayari wana brand, wamekuwa ukubwa na watu wanawajua.
Umeshatengeneza ule ukubwa, unasema
Sasa hivi wanajulikana ni moja ya timu pinzani kubwa ina uwezo. Sasa mtu anaamini kisa uwezi ukaenda nyumba ya tajiri utegemee utakula mlenda. Anaamini mtu nyumba ya tajiri basi ni mikuku na nini na nini. Kwao cha nyongeza.
mlenda ni kitu cha nyongeza tu ambacho sio mboga yani.
Sasa hili inabidi mashabiki wajue timu zao zinapokuwa hazioni kusajili wachezaji wakubwa sana wanaotamba barani Afrika, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya hiyo financial muscles. Lakini pia kuona timu zao zinaleta wachezaji ambao wana majina ya kawaida sio kwa bahati mbaya, kwa sababu inabidi zitumie wachezaji ambao wanakwenda kuleta kwenda nao kwa matarajio, sio mahitaji. Kwa sababu mahitaji leo ya Yanga walitaka kuona, wanataka watu wale wale ambao ni giant wanasumbua Afrika nao wanakuja kutua hapa. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba nguvu zetu kwenye Simba na Yanga, licha ya mafanikio tunayopata, lazima viongozi hawa wajengewe uwezo na watambue, na sio kwa wajengewe uwezo, wafahamu kwamba wao kupata wachezaji bora sana itasumbua, kwa sababu thamani ya vilabu vyao imepanda na hiyo ngumu. Na ndio anguko la Simba, watu wanaongea ongea tu, mwana tu hela, watu wanapiga hela. Sio kweli. Wachezaji wengi wakubwa wanataka hela.
Huo mzigo kama Ahly wakiweka mezani, yani ukiangalia Yanga kumuuza mchezaji sio mara nyingi wanapenda kuuza wachezaji, sio wauzaji, manake hawatengenezi wachezaji wa kuuza. Sasa Ahly wakileta labda bilioni 3 inakuwa ni hasara kwa Yanga, sio? Unaweza kaenda sokoni akachukua hata watu watatu pia wakakaa vizuri na wenye ubora kabisa, wakaenda kupindua nchi sehemu.
Inategemea, lakini sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu tayari mchezaji ana mkataba naye mwaka mmoja na club na yenyewe ina mahitaji ya michuano ya kimataifa, na sasa hivi hao wanajijenga katika sura ya club bingwa. Unajua watu wanaangalia Yanga, angalia wachezaji wanaohusishwa nao, hata kama wapo hapa ndani anatajwa Chama, sizungumzi kama hajasajiliwa kasajiliwa, ni wachezaji ambao wanaangalia katika kushiriki michuano ya club bingwa, ndio wachezaji wanaowataka. Angalia wachezaji wao wengi wana focus club bingwa, wana focus kwenda kushindana katika sura ya bara la Afrika, ndicho wanachokitaka. Sasa kwa haraka haraka na mpango wa mwakani na mkataba wa mwaka mmoja, sidhani kwa ninavyofahamu au ninavyoelewa, sidhani kama Engineer Hersi anaweza kalikubali hilo. Ingekuwa ni mwaka wa mwisho ingekuwa hawana namna, lakini mwaka mmoja umebaki. Sana sana watasubiri wahudumie mwaka huu na pengine wamekaa naye chini kujadiliana kumuongeza mkataba. Hilo ndio jambo ambalo litakuwa jepesi, kwa sababu timu bora inajengwa na wachezaji bora, na mipango bora ya timu ni pamoja na kubaki na wachezaji bora wawe wengi kwenye kikosi chako. Na wao wanafahamu faida yao michuano mikubwa ya kimataifa ni kuwa na wachezaji ambao tayari wameonyesha ile GT, wanasema glitch display, GD ile glitch display, na tayari Pacome Zouzoua kaonyesha ile glitch display. Sidhani kwa haraka kwamba management ya Yanga itakubali hilo, hawawezi. Kwanza wapo watu pale wanajua biashara ya mpira vizuri, japo kuna baadhi ya maeneo wanapita kwa changamoto, hawawezi kukubali kwa wepesi.
Kuna watu wanasema Pacome kubakia Yanga ni swala la muda tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ahly wakimtaka Pacome alafu ashindwe kwenda kwa ile dhati kabisa, tunamtaka Pacome alafu kashindikana. Unafikiri hizo nguvu Yanga kweli wanaweza kumdhibiti kama ambavyo unasema, au Ahly wakitaka hakuna kinachoshindikana?
Muda una namna mbili. Muda ima akiwa amemaliza mkataba wake, muda kwa kuvunja mkataba. Lakini haraka haraka sidhani kama Yanga kwa sasa hivi kama watakubali kumuuza, itakuwa ni jambo zuri, lakini halipendezi, kwa sababu na wao tunawaona kwenye ukubwa huo. Unamuuzia Ahly ambaye mnapambana kwenye vita moja, nafikiri kupambana naye na kumretain ili wapambane mambo yaende vizuri.
Luis Miquissone alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na Ahly, lakini alishindwa na alikuwa na kiwango bora kabisa. Unafikiri kwa msimu huu akisajiliwa Pacome akienda kule Ahly anaweza kuwa na ubora au tutegemee pia ya Miquissone? Kwa sababu Miquissone huwezi ukambeza sasa hivi anazungumza, lakini kiwango chake kimeshukia kule.
Pacome ataweza kuhimili naye akawa bora kuliko Miquissone, au ni kitu gani ambacho kinamfanya Pacome awe bora kwenye kiwango chake ya kuwepo kule tofauti na Miquissone?
Ni kila mtu na nafasi yake, lakini kila mtu ana ubora wake na kila mtu ana kipaji chake na uelewa wake Na bahati yake, lakini sisemi bahati tu.
Na bahati yake?
Namtazama Pacome hana shaka. Unajua shida ya Miquissone nyingine ambayo ilitoa wakati mgumu, wenzetu wanacheza soka ambalo linahitaji ufundi na nguvu. Sisi tunacheza soka ambalo linahitaji ufundi peke yake. Sasa hicho ndio kilichompa wakati mgumu kule Misri, ufundi na nguvu. Kwa kuna maeneo watu wako very physique. Miquissone ukiangalia umbo lake na vile anavyocheza anahitaji sana kucheza mechi ambazo watu wanacheza wazi. Na maana yake sio watu wako naye compact muda wote.
Alikuwa anasogezwa tu njiani,
Matokeo yake ubora haukuwa ule ambao alitoka nao huku. Japo hilo ndio linaweza kumga. Lakini Pacome namuona ni mchezaji ambaye mnapoweza kucheza naye kwa kumkaribia kwa maana ile compact play hana shida, hana shida. Kwa hivyo anaweza akadisplay vizuri tu. Wachezaji wa Afrika Magharibi wamekuwa universality, wanaweza kucheza katika various situation, wanaweza kucheza katika namna mbalimbali za mchezo, iwe michezo ambayo watu wanakaliana mwilini jirani, michezo ambayo inahitaji watu kucheza wazi kwa ufundi mkubwa, michezo inayotumika ufundi na nguvu, wanakuwa tayari kwa sababu wana nguvu hizo na wako tayari. Lakini Miquissone shida imekuwa hiyo ya namna ya kucheza mechi ambazo zinahitaji ufundi mkubwa na kutumia nguvu. Yeye kwenye nguvu ana shida kidogo, kwa hiyo lazima ubora wake utauona haukidhi mahitaji.
Vaa viatu vya Engineer Hersi Said, rais wa Yanga. Ndo wewe dili lako limeshafika mezani, tunamtaka Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Bongo, kwa namna yoyote ile. Mzigo uko mezani, bilioni 3 hizi hapa, na ameahidiwa hela ya kutosha kabisa Pacome huko, labda milioni 60 au milioni 70, 80, 90. Vaa viatu vya Engineer Hersi Said, ungefanya nini?
Kwa mipango ya engineer na timu yake nyingine singemuuza. Ningekuwa mimi simuuzi. Kwa sababu hawa tunataka tuwaone mwakani wanatoka walipotoka robo finali wapande zaidi. Hataki kumuuza. Baki na mchezaji bora utengeneze timu bora na uendeleze timu bora. Hataki kuuzwa.
E bwana, Pacome hataki kuuzwa. Hayo ni maneno ya mchambuzi Zuberi George, moja kati ya wachambuzi ambao pia ni makocha ambao wanafahamu kila kitu kuhusiana na mchezaji, uchambuzi uliotondoti kabisa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama nikukumbushe tena ni kuhusiana na mimi niko hapa Zainabu Restaurant. Hapa ndipo ambapo unapata chakula kizuri kabisa. E bwana, siku kama Ijumaa hivi watu wanapenda sana kula biriani, unapata hapa. Lakini kama itoshi kuna mani na mbuzi. Ushaikulaga mani na mbuzi? Hapo pembeni kuna maziwa ya mtindi. Wewe acha kabisa. Hapa wanapatikana maeneo ya ITV, mataa ya ITV upande wa kushoto na Kiete Pharmacy, basi upande wa kushoto huo utaona kuna bango limeandikwa Zainabu Restaurant. Mimi naitwa Rugano Israel. Nilikuwa nakuzungumza na wewe kuhusiana na masuala mazima ya usajili, lakini tetesi kuhusiana na Pacome Zouzoua kuelekea pale Al Ahly pale nchini Misri. Kikubwa zaidi nikwambie, wasaidie sana ndugu zako, wasaidie sana washikaji zako ili wasiwe sababu ya wewe kukuombaomba, maana yake wakifanikiwa wanawezekana pia akakusapoti siku ya siku, lakini pia unakuwa umezuia ile kuombaomba au kuwa watu ambao wanalialia njaa kwako. Kwa hiyo msaada kwa washikaji na ndugu unahitajika sana ili kuweza kupushi maisha ya watu wengine, lakini kuepusha ile kila siku wanakufuata wewe. Mimi naitwa Rugano Israel. Nikushukuru sana, endelea kuwa na sisi wakati wote, na hii ni Like Media. Subscribe na comment kupitia channel hii, basi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Usajili unaendelea, kuna taarifa nyingi sana ambazo tutakuja nazo hapa kwa wakati wote, tutaenda kufahamu. Chao.